Babu mmoja alimwambia mjukuu wake, "Mjukuu, kaa karibu nami babu yako, utapata hekima." Nawe mtazamaji, unapokaribishwa kwenye channel hii ni ya watu wanaotaka hekima. Hekima ni jambo jema kuliko yote unayofikiria. Basi nakukaribisha kumsikia babu na hekima yake. Leo babu atasema kwa ajili ya ni nani awezaye kuwa rafiki mwema. Ni vitu gani vitakusaidia kumjua rafiki mwema? Rafiki mzuri utamjua kwa namna gani? Basi twende. Babu aliniambia, mzee wa hekima, ya kwamba wakati mwanamke, wakati mwanaume anakwenda shamba, analeta mchicha. Wakati unakwenda unahemea sombe, ni kwamba moja kwa moja utakachokianza ni kuchambua mabaya uyatoe, ambayo yataitwa baadaye makapi, na kisha baadaye twende na ile itakayokuwa kwa msaada wa tumbo, aiza wa afya. Hivyo babu akasema, hauwezi kuitoa shamba na kufika nayo nyumbani sombe na ukaipika vivyo hivyo. Hapana. Babu alisema utakuja na sombe na baadaye utachambua, ubaki na original, feki utaweka kando. Na ndivyo walivyo marafiki katika maisha. Mnaweza kuhamia mtaa mmoja, mkahamia nchi fulani, mkahamia kijiji fulani. Pale utakapofika utajijengea marafiki, nao watakuwa ni wengi, lakini sio wote ambao utaenda nao maishani mwako mote. Nifuate vizuri. Utachambua kama sombe inavyochambuliwa, ni baki na hii original, makapi ni yatupe. Na ndivyo babu anavyotaka kukuambia, utamchambua nani umweke kama sio rafiki na nani abaki karibu yako kama rafiki. Nitawatambuaje marafiki wazuri? Ndilo somo la babu leo. Babu anasema katika mambo yake makuu ya hekima, afadhali ubaki mwenyewe kuliko kuwa na rafiki aiza marafiki wasiokusaidia kwa chochote. Afadhali mtu abaki bila rafiki kuliko kuwa na rafiki anayekupeleka shimoni, kuliko kuwa na rafiki mbaya. Basi yafuatayo ni mambo ambayo utakwenda kuyaangalia kwa kuchambua, kwa kumtambua, kwa kumchunguza rafiki mwema au rafiki mzuri. Jambo la kwanza, rafiki mwema ni yule aliye na uwezo utakayemgundua mtu yeyote ambaye anavyokuongelea unavyokuwa naye ndivyo anavyokuongelea usipokuwa naye. Huyu na hii ni alama ya kumpata rafiki mwema au rafiki mzuri. Mashauri ya babu, zingatia. Mtu yeyote ambaye ukiwa naye midomoni anakusemea mambo mazuri, lakini akiwa na rafiki zako, aidha akiwa na watu wasiokutaka, na yeye anajifanya kama hakutaki, huyu kimbia, chambua kama ile sombe, Tupa jalalani. Sifa ya kwanza ya kumtambua rafiki mzuri. Hii ni busara ya babu aliyeishi siku duniani na anajua binadamu walivyo. Jambo jingine, rafiki mwema aidha rafiki mzuri ni yule ambaye atakuta wanakuongelea vibaya na yeye kaumia. Atakayekuta wanakuongelea vibaya na yeye vinamuuma, huyu ni rafiki mzuri aidha mwema. Asiye mwema akikuta wanakuongelea vibaya, basi na yeye atakwenda kufurahi moyoni mwake. Babu akasema tena, ni nani rafiki mwema aidha rafiki mzuri? Ni yule awezaye kuniambia madhaifu yangu bila mimi kuyasikia akiyaongea kwa wale watu wengine. Naomba nirudi hekima ya babu. Ni nani rafiki mzuri? Ni mtu yule ambaye anaweza kuniambia nikiwa naye madhaifu yangu kuliko mimi kusikia madhaifu yangu akienda kuyaongelea kwa jirani. Huyu siye rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni mtu anayemsaisha mwenzake, hili jambo haukulifanya vizuri, hili haukulifanya vizuri, hili haukulifanya vizuri. Aliye na uwezo huo, huyo ni rafiki mwema, rafiki mzuri awezaye kunisaisha, kuniambia hapa rekebika. Hekima ya babu inaendelea. Jambo jingine, kabla tuja kwenda kwa jambo jingine, ili litokalo hapo linasema, rafiki mwema ni yule asiyeweza kunificha mabaya. Kwa lugha nyingine, mabaya yangu anitamkie. Lakini ukimkuta rafiki ambaye hana uwezo wa kukuambia mabaya yako, basi unaangamia. Hana msaada maishani mwako huyu. Lakini babu akanishauri tena, na utakapoambiwa mabaya yako usikasirike. Na wewe utakapoambiwa mabaya yako na rafiki yako ili urekebike, babu akasema usikasirike. Lakini babu akaendelea kusema, rafiki mwema ni yupi? Kwamba ni yule awezaye kunisindikiza katika shida. Rafiki mwema ni yule awezaye kunisindikiza katika matatizo. Wahenga wasoma Biblia wanasema aliposhikwa Yesu walitimka, wengine wakakimbia wakiwa uchi. Mmoja wao alikimbia akiwa uchi. Lakini hata hivyo Petro akajaribu kwenda anamfuata Yesu. Nini kilitokea? Akashindwa kuingia uringoti pamoja naye. Na kama alishindwa kuingia, basi iliashiria kwamba walishindwa kumsindikiza kwenye matatizo yake. Akaachwa peke yake Yesu. Hivyo babu akasema, rafiki mwema kwenye shida mutaingia mkiwa naye. Hataacha rafiki yake aingie kwenye mateso, kwenye madhaifu, kwenye magonjwa na mengine. Lazima mtakutana mkiwa wote kwenye tanuru hilo la moto. Ndio maana wanasema wana Biblia, walipotupwa Danieli, Shadrach, Abednego, wanasema kwamba walimkuta mtu wa nne ameingia mle ndani, eti alikuwa ni rafiki yao Yesu Kristo.
Hivyo rafiki mwema humfuata, humsindikiza rafiki yake ndani ya matatizo. Kwa kumalizia, hekima ya babu inasema rafiki mwema utamtambua wakati gani? Subiri umkosee jambo, ndo utaangalia kitakachotokea, utajua huyu si rafiki mwema. Maana rafiki mwema anaelewa kwamba rafiki yangu yanaweza yakatokee kama binadamu akanikosea, lakini tukayaweka sawa, safari zikaendelea. Huyu ndiye rafiki mwema ambaye nikimkosea na tukatengeneza, tukaongea, akaelewa kwamba ni binadamu anaweza kuwa na madhaifu, akanibeba katika madhaifu hayo na kunisaisha kwamba nisirudi tena. Huyu ndiye rafiki ambaye babu aliniambia. Mtazamaji wa TV yako ya Hekimah, unaambiwa tupa video hiyo, sambaza video hiyo, mwaga video hiyo kwa watu uwapendao wapate hekima, maana hapa utakuwa unaokota hekima ya babu siku kwa siku, maneno ya kujenga. Ndiyo maana group linaitwa Hekimah, ina maana hekima, na hekima ya babu inajenga. Weka like ili nione kwamba unapenda video kama hizi na vinipe motisha wa kuendelea. Hacha swali endapo utakuwa na swali na utajibiwa. Hekima.